Na miongoni mwa haki za mwanamke juu ya mume wake, athani, haki ya pili, husnul ishrati, mwanamume anatakiwa aishi vyema na mke wake. Katika haki ambayo mwanamke anatakiwa afanyiwe na huyu mume wake katika ile ndoa yake, mwanamume anatakiwa aishi vyema na huyu mke wake. Yajibu ala rajuli, inalazimika kwa mwanamume husnu muasharatihi limraatihi bilma'ruf, kufanya uzuri wa kuishi na kutangamana na yule mke wake kwa wema. Naswa ala dhalika fuqahau Shafi'ia, wameliwekea dalili jambo hilo maulama wa upande wa Imami Shafi'i wal Hanabila, na vile vile maulama wa upande wa Ahmad ibn Hanbal. Wakhtarahu Ibn Hazmi al-Dhahiri, na kauli hii pia ameichagua mwanachuoni Ibn Hazmi al-Dhahiri wa Ibn Bazi wa Ibn Uthaymeen, ya kwamba mwanamume anatakiwa aishi vyema na mke wake ndani ya nyumba yake. Nenda kwenye kitabu Al-Ummu lishafi'i, kitabu nambari 5, ukurasa ni 93. Wa fil Kafi libni Qudama, kitabu nambari 3, ukurasa ni wa 81. Wa fi Fatawa Nuri ala Darbi libni Baz, kitabu nambari 21, ukurasa 247. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake kumzungumzia huyu mwanamume ili aweze kuishi vyema na mke wake. Qala jalla wa ala fi kitabi waashiruhunna bil ma'ruf. Bado tuko pale pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nyinyi wanaume mnatakiwa muishi vyema, mutangamane vizuri na wake zenu. Hii ni Suratu Nisai aya nambari 19. Wapenzi katika imani, baadhi ya wanaume wanamchukulia huyu mwanamke ni kama chombo cha starehe. Wakati ule anataka kustareheshwa, basi anakwenda kukidhi mahitaji yake. Baada ya pale anamchukulia ni kiumbe tu cha kawaida, na ili hali huyu mwanamke ni msaidizi wako katika kuwalea wale watoto wako. Mwanamke huyu ni mshauri wako ndani ya nyumba kama ile. Mwanamke huyu ndiye mwenzako ambaye mutasaidiana baadhi ya mambo ambayo mnastahiki kuyafanya ndani ya ibada na mambo ambayo mnatakiwa muyafanye katika mambo ya kidunia. Mwanamke siyo chombo cha kawaida ikawa unamtumia unavyotaka wewe, wakati ule una shida naye, wakati hauna shida naye basi unaona ni kitu cha kawaida, unamfanya anavyotaka ama unamfanya unavyotaka kama mwanamume ndani ya nyumba. Hilo jambo sheria haijakutuma hivyo. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule ambaye atakuwa ni mbora kwa mke wake, ni yule ambaye atakuwa ni mbora kwa watoto wake, ni yule ambaye atakuwa ni mbora katika nyumba yake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi mtume wenu Muhammadi ndiye bora katika wake zangu, katika familia yangu. Unaona mwanamume bora ndani ya nyumba. Mwanamume bora ni yule ambaye atakuwa ni mzuri anapoishi na familia yake, atakuwa ni mwanamume wa kheri, sio mwanamume wa shari ndani ya nyumba kama ile. Yule mke wako anatakiwa awe rafiki yako. Yule mke wako sheria imekuwekea ni mke wako. Yule mke wako sheria imekuwekea pia ni mshauri wako, sio kifaa cha kawaida ukifanya unavyotaka wewe. Hapana. Kwa hiyo hiyo ndio sheria kulingana na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 1621. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi targhib Utaipata kwa nambari 1925. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, wastausu bin nisai khaira, usianeni kwa wanawake kuwafanyia mambo ya kheri. Sisi wanaume, huu ni mwito na amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatuambia sisi wanaume tuwe na kawaida ya kupeana nasaha, ya kupeana mawaidha, ya kupeana mambo ya kheri mbalimbali, kuweza kuwafanyia wake zetu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini Mtume anasema maneno hayo? Anasema fa innahunna khuliqna min dhila'i, hakika ya wanawake hao wameumbwa kwa kupitia ubavu. Wa inna a'waja shay'in fi dhila'i a'lahu, na hakika ya ubavu uliopinda zaidi kwa mwanadamu huyu ni ule ubavu ambao uko juu zaidi hapa. Kwa hiyo mwanamke ameumbwa kwa kupitia ubavu huo wa juu uliopinda. Fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu, ukiamua kuunyoosha ubavu huo kwa nguvu utakwenda kuuvunja. Maana yake Mtume anatufundisha mwanamke anapokuwa ana shida, mwanamke anapokuwa ana matatizo, hakusikilizi, hakuelewi, humuelewi ndani ya nyumba, ukiamua kumnyoosha kwa kutumia nguvu zaidi, yule mwanamke utakwenda kumpa talaka, kwa sababu asili ya mwanamke yeye mwenyewe ameumbwa ni kitu kilichopinda. Ukiamua kukinyoosha kwa nguvu, ina maana moja kwa moja yule mwanamke utakwenda kumpa talaka ndani ya nyumba ile, na itakuwa kawaida yako, leo unaoa, kesho unaacha, kesho kutwa unaoa, hivyo sasa itakuwa ni hali katika mazingira hayo. Kwa hiyo Mtume anasema fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu, ukiamua kuunyoosha ubavu huo kwa kutumia nguvu za ziada utauvunja. Maana yake huyo mwanamke utampa talaka. Wa in taraktahu, na ukiuacha ubavu huo ikiwa umepinda, lam yazal a'waja, hautoacha kuwa umepinda. Yani maana yake mwanamke yule anapokuwa na shida ndani ya ndoa yako, ikawa ana matatizo, ana balaa mbalimbali, eti ukaona kumpenda kwako, wacha nimuache nisimrekebishe, mwanamke huyo ataendelea kuwa na makosa, na mbaya zaidi mwanamke yule atakuja akutawale ndani ya nyumba, atakuwa yeye ndiyo mwanamume, kwa sababu yeye ndiyo kusema, na wewe mwanamume utachukua nafasi ya mke wako, itakuwa wewe unasikiliza amri analolisema mke wako, sam'an wa taa, nimesikia na nitatii mke wangu. Ina maana wewe itakuwa ni mume suruale, wala sio mume aliyomzungumzia Allah jalla fi'ala. Kwa hiyo mwanamke tayari yeye ashapinda. Kama ashapinda, ukijaribu kumnyoosha kwa nguvu aingie katika barabara unayotaka wewe, basi utampa talaka. Lakini vile vile ukimwacha na mapungufu yake ukasema basi mke wangu endelea lile unaloona we sawa, fanya tu, mwanamke yule atakuja atakutawala. Sasa inatakiwa ufanyeje hapa shekhe? Wa khairul umuri awsatuha, ubora wa mambo ni kati na kati. Kuna wakati kama mume ukiona mwanamke amefanya makosa na yanastahiki kukemewa na kutolewa ukali, mtolee ukali, mwambie mke wangu ulilofanya sikulipenda, hata Mwenyezi Mungu na mtume wake wamesema kadha wa kadha, kwa hiyo mke wangu jambo hili sihitaji lijirudie. Lakini kuna wakati pia unahitaji wasaa na nafasi ukae na mke wako katika yale ambayo huyataki ayafanye kwako, unaweza kumweleza kwa utaratibu, mke wangu we, kuna mambo matatu mimi siyapendi. Haya mume wangu, mambo matatu hayo ni yapi? La kwanza, una tabia ya kutoka kwenye nyumba yangu pasi na ruhusa yangu mimi ninapokuwa kazini. Hili jambo linaniudhi. Kisheria pia hautakiwi kutoka ndani ya nyumba yangu bila ruhusa yangu. Unajaribu kumpa mawaidha mke wako kama yule, Haya sawa, mume wangu, hilo nimekuelewa. La pili ambalo hulitaki kwangu, vile vile katika upande wako mke wangu, kuna baadhi ya maamuzi unayafanya ndani ya nyumba bila ya kunishirikisha. Wakati mwingine ninakuja naona umefanya kitu fulani, sikatai, ni jambo la sawa, lakini ungenihusisha na mimi. Mume wangu we, nenda kazini kesho, lakini alhamdulillah nimepata vijipesa vyangu vya chama na hapa ndani ya nyumba hatuna TV. Kesho natarajia nikanunue TV, angalau watoto wetu na wao waache kuhangaika kwenye majumba ya jirani kwenda kuangalia TV. Kuna ubaya hapo? Hakuna ubaya. Lakini leo umekuja ndani ya nyumba wajakuta mzinga wa TV uko mbele pale, watoto wamekaa wanaangalia TV, mke wako kakunja miguu anaangalia TV, wewe huna habari za kununuliwa TV. Kama mwanamume unajihisi vipi? Lazima kama mwanamume uliokamilika utasema hapa naona mambo hayako shwari. Yawezekana kuna mume mwingine wa kununua vitu na mimi ni wa kuhudumia familia. Lazima utajaribu kuwa mkali na kubadilika. Lakini lau mwanamke yule ameweza kumwambia mume wake kitu kama kile, sidhani kama mume anaweza kumkatalia. Na ikizidi, yawezekana akamwambia mke wake, mke wangu we, ni kweli umefikiria jambo la maana, hilo jambo alikuwa laniumiza sana ndani ya moyo wangu, lakini leo umenipa faraja, lakini nina ombi moja na mimi. Haya, ombi gani mume wangu? Wewe hujui zile TV ambazo ni nzuri, naomba unitume mimi mume wako nikanunue TV ambayo ni nzuri niilete. Mwanamke atakataa? Labda uwe muhuni muhuni, tuelewana vizuri. Mara nyingi umemkopa pesa mke wako anapopokea chama, mke wangu, hebu naona umepokea 50,000, naomba angalau 10,000 nikafanye baadhi ya mambo, tarehe moja sha na kuletea 10,000 yako. Ukija ukiulizwa 10,000 ni mkali, hauli, hauvai, haulali sehemu nzuri, we mwanamke mkorofi. Ulimsikia mwanamke gani wewe anamuomba deni mume wake? Si ni mwili mmoja? Ah, shekhe, ile ni pesa ya mke wako, haina haki kwako. Tumeelewana Kiswahili? Lakini haya, jambo la tatu, pengine mume wangu nikilifanya mimi wewe hauhisi raha, ni kweli, lakini mke wangu, mi mara nyingi ninapotoka kazini na kuona umekaa pale na marafiki zako, basi hata ukiniona na mzigo, mbona hausimami kuja kunipokea? Najihisi vibaya, yani kwani mimi sina mke jamani? Na hii tabia wanawake wako nayo sana shekhe. Yawezekana amekaa pale na marafiki zake, mume wake anatoka kazini, kabeba kijimkoba chake pale, anakuja. Kikubwa atakachokifanya mwanamke yule ili aonyeshe heshima ya ndoa, atamwita mtoto, we Muhammad, na mama, baba yako atoka kazini, njoo umpokee. Wallahi Sheikh, mapenzi ya watu wa zamani yalikuwa mapenzi ya kweli, lakini sasa hivi mapenzi mengi ambayo tunaishi nayo kwenye ndoa zetu ni mapenzi ya utapeli. Hakuna mapenzi ya kweli Sheikh. Ukionekana una vijipesa pesa, basi alhamdulillah, mwanamke yule anakuchangamkia, kumbe anachangamkia pesa zako, wala hakukupenda wewe, kapenda pesa zako. Siku umekuja umesimamishwa kazini, alafu nyumba ndani imekuwa kidogo imecharara, watu hawali vizuri, hapo ndo utajua mke wako alikuwa hakupenda ama hakupendi. Jamani, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamaliza hadithi yake akasema, fastausu bin nisai khaira, usianeni kwa wanawake mambo ya kheri. Hao ndo wanawake, haitakiwi kuwachukulia nguvu. Mwanamke wamkataza kitu sasa hivi, baada ya dakika 30 kile kile kitu anakifanya. Naweza kukupa mfano, umekaa kwenye kochi lako waangalia TV, ukamwita mke wako, mke wangu nisaidie maji ya kunywa. Pale pale anachokifanya, Zainab, na hebu angalia glasi umsaidie babako maji ya kunywa. Kwani hakumuona Zainab? Zainab alimuona, lakini huwa anafurahi wewe mke wake ukienda ukimchotea maji ukamletea mume wako. Lakini Leo anatuma mtoto, wamwambia mke wangu, we, huyu mtoto mimi nilimuona sawa, lakini mbona nakutuma wewe maji, wamtuma mtoto? Hili jambo silipendi. Kesho nikikutuma maji, naomba insha Allah uniletee wewe maji. Aya, sawa mume wangu, nimesikia na nimekuelewa. Baada ya dakika 20 wataka kutoka, mke wangu we, hebu niletee viatu pale ndani, nataka kutoka. Zainab, hawa ndio wanawake. Sasa ukitaka anyooke kama unavyotaka wewe shehe, uongo. Na ukisema utamtafuta mwanamke wa dizaini hii katika ulimwengu ambaye atafanya kama unavyotaka wewe, ndugu yangu, haupati na wala hautopata. Hakupata Mtume, nitapata mimi na wewe. Mtume alihama nyumba zake akalala msikitini mwezi mzima kwa sababu ya matatizo ya wake zake. Wahi wateremka ndani ya nyumba za Mtume. Haya, niambie mimi na wewe, wahi gani wateremka ndani ya nyumba yako? Labda wahi wa Ibilisi unaoteremka ndani ya nyumba yako. Sasa usitegemee kupata mwanamke aliyenyooka kabisa. Mwanamke saa zote huwa amepindapinda. Kwa hiyo nenda naye vizuri mwanamke kama huyo. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 5185. Muslim kaipokea kwa nambari 1468. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 960.